Taarifa zilikuwa ni ngumu kwenye kikosi cha Simba kwa muda mrefu sana. Walianza kuandamwa na bundi wa matokeo, baadaye wakaja kuandamwa na bundi wa migogoro na ugomvi. Leo hii hatimaye tumesikia hitimisho. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again ametangaza kujiuzulu kwenye nafasi yake. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media, nyuma ya kamera yuko KB Pixel. Wakati huu tumeingia mtaani tukutane na mashabiki wa Simba kadhaa ambao tutasikia maoni yao na stori zao baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kujiuzulu. Kwa upande wao, wao wamezungumza vipi? Je, hii itakuwa ni tiba sahihi kwa mnyama Simba tukaanza kumuona anarudi kwenye yale makali yake ya nyuma? Mimi sifahamu. Tutakwenda kuzungumza naye atuambie baada ya Salim Abdallah Try Again kujiuzulu, yeye amepokea vipi maamuzi ya Try Again? Bwana, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje kaka?
Fresh, kwema?
Kwema ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu. Kwanza tuambie unaitwa nani?
Kwa majina bwana, mimi naitwa Abdalla Kakwaya, jina maarufu ambalo linafahamika naitwa Cheka.
Bwana, umesikia taarifa za leo za mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Muheni kujiuzuru?
Ndio nimezisikia na nimezifuatilia. Nilikuwa live pia kumwangalia.
Kwako wewe ulizipokeaje hizi taarifa?
Mimi binafsi kutoka moyoni sijafurahishwa kwa upande wake yeye. Kwa sababu Try Again kuna vitu vingi sana alikuwa anavifanya ndani ya Simba. Umeona, tukiacha na mambo ya matokeo, ukiacha na uongozi, na mbaya zaidi kilichonisikitisha, siku si nyingi katoka kutunukiwa shahada ya uongozi. Sasa mtu ameona ametoka kufaulu katika masomo, inaonekana kwamba kuna kitu anacho. Itakiwa yule asijiuzulu, wenzake wajiuzulu sawa. Yeye angetulia kidogo, angeendelea na maisha mengine angefanya nini? Angeendelea. Yeye mimi binafsi bwana nimesikitika sana kuona Try Again amejiuzulu. Ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana na nilikuwa namuelewa sana katika swala zima la uongozi.
Labda huu unaweza ukawa ni mwarobaini kwa Simba kwenye magumu ambayo umeyapitia kwa muda mrefu.
Hiyo sio solution. Kiukweli sio wote. Wapo ambao walikuwa wanasema hivyo kwa mtazamo wao, wapo walikuwa wanapendekeza kwamba bodi nzima ijiuzulu. Lakini wachache ambao tunakuwa tuna maono ya mbali kumwangalia yule mtu na tukimfuatilia. Mimi binafsi sikupendekeza kwamba Try Again ajiuzulu. Nilikuwa natamani Try Again aendelee. Pia namshauri hata nani Mo kama atapendekeza tena wajumbe wa bodi kwa upande wake yeye, Try Again amuingize mule ndani.
Leo mmeanza kugeuka tena, Try Again amekuwa mwema.
Try Again ni mwema. Yaani nimekwambia kitu kimoja kiongozi, kwamba Try Again ana mabaya. Hata yani kila binadamu ana mabaya yake, lakini kwa upande wa Try Again mabaya yake ni machache. Lakini mengi ambayo amefanya Simba, mengi kafanya mazuri kwa upande wa Simba. Kwa ni mtu ambaye ni muhimili mkubwa sana katika Simba hii ambayo tulikuwa tunatakiwa tuende mbele, sio turudi nyuma. Tukiangalia upande wetu wa pili katika swala zima la uongozi washajiweka sawa. Sisi ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo tutakuwa tuviweke sawa katika upande mzima wa uongozi, lakini kwa upande wa Try Again ndugu yangu, hii ni yani tunazidi kudidimia.
Lakini labda kuondoka kwa Try Again ndio inaweza kuwa ni mwanzo wa kukaa sawa.
Sio kweli. Yaani kama tumeshindwa kukaa sawa wenyewe sio kweli. Ataondoka Try Again, atakaye mtu mwingine ataondoka. Hii mambo yakae sawa, lazima Simba kama Simba wote tuwe kitu kimoja. Hakuna Simba mpira pesa, hakuna Simba, yaani wote Simba tuwe kitu hichi. Yaani yale makundi yote lazima tuyavunje. Baada ya uchaguzi wa Simba makundi hayajavunjwa.
Mwenyekiti bado yupo pale Mangungu, nyinyi wanachama mnataka nini?
Mangungu naye bwana, kiukweli kwa upande wangu mimi, hii mimi najiongelea mimi. Mangungu mimi sijaona shida yake sana. Kwa Mangungu naye aendelee. Mangungu na Try Again aendelee kwa sababu Mangungu kachagua wanachama wengi. Wanachama wengi ndio wamemchagua nani? Mangungu. Kwa hiyo kama alimchagua Mangungu na hakuwa peke yake, alikuwa na mwenzake ambao waligombania wote uchaguzi. Kama angekuwa na mabaya, kwa sababu mtu ambaye tayari ameshatuongoza, tusingemuingiza safari hii. Lakini watu walimuingiza kutokana kwa mtu bado anafanya nini? Ana mchango. Sasa sio kwa shinikizo. So lazima wote la uchaguzi. Kuna mtu umepita kwenye uchaguzi umechaguliwa, basi wale watu ambao wamekuchagua wanakukubali. Mambo mengine yatakuja kutokea baadaye mbele. Kuna kikundi ambacho wengi hawakumpigia kula Mangungu. Ndio wao sasa hivi ndio wanaingia wanataka Mangungu naye fanye ajiuzuru. Lakini wale waliomchagua Mangungu anastahili. Kwa maana kashinda kula nyingi sana.
Try Again anasema yeye ni mdogo sana kuliko timu.
Hiyo ni ukweli, kwenye timu hamna mkubwa zaidi ya timu. Yeye amejiuzulu kwa maslahi ya nini? Maslahi ya timu. Kuna kutokana na shinikizo la mitandaoni, shinikizo baadhi la watu, ndio maana amejiuzulu. Lakini yeye mwenyewe kutoka moyoni mwake hajategemea amejiuzulu sio kwa mapenzi yake kutoka moyoni. Hata kama utaka yeye mwenyewe akikaa mwenyewe Try Again anajua kabisa amejiuzulu sio kutoka moyoni mwake, amejiuzulu kutokana na maslahi ya klabu. Kwa sababu watu wengi wanashinikiza ajiuzulu, wenzake wale wote tayari ambao wamechaguliwa na kwa upande wa mwekezaji wamejiuzulu, kabaki yeye, kwa nini asijiuzulu? Kwa naye ndio maana ameona bora afanye nini? Ajiuzulu, lakini hajajiuzulu kutoka moyoni mwake.
Mnyama huyu anaweza akarudi kwenye makali yake tuliyokuwa tunamfahamu.
Hapo umeongea kitu kizuri sana. Mnyama bwana, hatujapotea sana. Tumepotea kawaida tu, vitu ambavyo katika mpira vipo. Tunachotakiwa tufanye sisi kama Simba, tufanye usajili ambao kidogo unaeleweka. Tusichukue usajili wa mtandaoni. Tusichukue usajili wa, yaani tusajili mchezaji ambaye tunajua huyu mchezaji tunamsajili anaenda kusaidia nini? Klabu. Mchezaji ambaye anajulikana, anafahamika. Tukiangalia upande zote, upande wa pili wenzetu wamefanya usajili ambao wameenda kabisa uwanjani, wanamwangalia mchezaji fulani na performance yake. Then anaingia mfukoni. Sisi Jobe na Fred tumekuja kujua hapa. Sawa, walikuwa wanacheza ligi huko wanapojua, lakini tumekuja hapa. Wameondoa wachezaji ambao ni wazuri, Fili na Baleke, wachezaji ambao walikuwa wanafunga, unaita mchezaji wapi? Alafu kipindi timu ipo katika wakati mgumu. Kwa hiyo ili sisi tufanikiwe zaidi, lazima tufanye usajili ambao utakuwa wa kiwango. Hela zipo. Hela tumepata Simba. Kwa nini tufanye tunasajili wa mafungu mafungu? Tuvunje benki, tuingie mtaani, tukasajili wachezaji ambao na wachezaji sasa hivi kwa utandawazi wanajulikana. Kuna mashindano yanaendelea. Ukiingia sasa hivi timu ukiangalia kwa mashindano yanaendelea sasa hivi ya Afrika, tunaona, unaona huyu anafaa, huyu anafaa, ndio tunaonekana kabisa wachezaji ambao wanastahili. Lakini kama tutaendelea kufanya hivi kusajili kwa wachezaji wa mafungu mafungu, hatuwezi kufanikiwa.
Na kama unasema walikuwa wanasajili wachezaji wa mafungu mafungu, kwa nini unataka hao watu wasiondoke? Unataka uendelee kuletewa wachezaji wa mafungu mafungu?
Unajua katika swala zima la usajili kuna kikundi ambacho kinateuliwa kwa ajili inasimamia sana za usajili. Alafu ukiangalia kwenye bodi, mimi mwenyekiti wa bodi, lakini sio kama ndio nina nguvu ya kila kitu. Nitatoa mapendekezo yangu, kuna kura zinapigwa zinaendelea. Lakini usajili ambao Simba amefanya, kuna usajili ambao hujapitia ndani ya bodi. Kuna usajili ambao umepitia jukwaa juu, bana huyo fulani tumesajili fresh kwenye bodi, anaitwa makaratasi bana tumemsajili mchezaji fulani kwa kiasi fulani. Lakini kama tusajili bana, zamani sisi kama bodi tunakaa tunapendekeza majina yetu ambayo tumeletewa na kocha, bwana huyu vipi, mzuri mzuri anatufaa, tunaingia sokoni tunasajili. Huwezi kusikia kelele.
Kuondoka kwa Try Again kwako wewe ni kilio au ni furaha?
Kilio. Kwa upande wangu mimi nauliza tena, kuondoka kwa Try Again ni kilio. Kwa sababu ni mtu ambaye amepambania sana Simba. Ni mtu ambaye ni kiongozi mzuri. Kinachonisikitisha zaidi, mtu ametoka kufaulu juzi, katoka kupewa diploma juzi ya uongozi, alafu leo anajiuzulu ile nafasi. Je, ikitokea mtu mwingine anaenda kuchukua ile matunda ambayo ametoka kumaliza yeye anaenda kunufaika. Sisi tunanufaika naye nini sasa? Kwa mtu ambaye ameondoka katika kipindi ambapo bado tunafanya nini? Tunamhitaji. Narudia tena, kuondoka kwa kujiuzulu kwa Try Again ni shinikizo la baadhi ya kwenye mitandao, baadhi ya mashabiki ambao walikuwa upande sio wa mwekezaji, ndio shinikizo. Lakini yeye kama yeye binafsi, hata akikae mwenyewe hapa sasa hivi baada ya kujiuzulu akikaa mwenyewe anasikitika, lakini amefanya kujiuzulu kutokana na maslahi ya klabu.
Lakini inasemekana ilikuwa ni simu kutoka kwa bosi Mohamed Dewji kwamba ili mimi nirudi hapo Simba nyinyi muondoke. Je, unataka Mo Dewji asingerudi?
Mo ametusaidia. Mo tunamhitaji aendelee, mwekezaji anatakiwa aendelee. Yaani mwekezaji aendelee. Sema kama kuna vitu ndani ya mkataba wake na pamoja na klabu kwa kuboresha ni vichache, lakini mwekezaji tunamhitaji bado aendelee kumwekeza, kwa sababu Mo, tukiacha mambo yote, Mo ametutoa katika sehemu kubwa sana kutuleta. Tumekuwa klabu ambayo tunafahamika Tanzania, tunafahamika Afrika, tunafahamika hadi duniani kwa sababu ya uwekezaji wake ndani ya klabu yetu ya Simba.